Sasa nirudi kwenye swala la vimbunga. Vimbunga ni kweli kwamba vimbunga tunavipa majina, na swala la kuvipa vimbunga majina linatokea tu kwa sababu tunataka kuwa na uratibu mzuri wa matukio haya ya vimbunga.
Mm. Mhm.
Kumbuka vimbunga kinaweza kikatokea kikaleta madhara.
Mm.
Sasa wakati unataka kurejelea kwamba ni kimbunga kipi, lazima kuwe na namna ya kukitambua.
Mm.
Mm.
Lakini pia kulikuwa na haja ya kufanya hivyo kwa sababu kuna wakati vimbunga vinatokea zaidi ya kimoja kwenye eneo moja.
Mm.
Mm.
Sasa namna gani ya kutambua kwamba kuvitofautisha, kwa sababu vinaweza kuwa kwenye maeneo yanayokaribiana sana na athari zinaweza zikawa zina kwenda kwenye maeneo tofauti.
Kuvitofautisha. Mm. Mm. Yaani majina yanakuwepo kabatini kwenye mashelfu tayari kwamba likitokea tu mmepop. Kwa sababu mara nyingi tunaonaga hapo hapo tayari, yani unajua Katrina nani ishatokea, au inakuwa ni pale pale kikitokea ndo mnatafuta jina.
Mm. Katrina.
Na msingi wa kutafuta majina ukoje, lakini pia
Kwani wao ndio wanatoa majina, sio hawa. Majina yanatoka huko ng'ambo huko.
ng'ambo
Hapana.
Mm. Majina yanatoka ng'ambo.
Majina tunatoa sisi, mamlaka za hali ya hewa za nchi katika ukanda
Nyinyi kama nani? Aha.
husika ambapo au nini inakuwa imetokea.
husika. Labda nieleze kidogo.
Mm.
Shirika la Hali ya Hewa Duniani limegawanya usimamizi na uratibu wa ufuatiliaji haya matukio ya vimbunga katika kanda.
Mhm.
Kwa hiyo kuna vituo vya kikanda ambavyo tumevipa jukumu sisi kama nchi wanachama wa Shirika la Hewa Duniani kufuatilia matukio ya vimbunga na kuzipa nchi taarifa ambazo sasa hizo taarifa zinachakatwa na nchi kuweza kutoa utabiri kwenye matokeo ya kimbunga hicho kwenye nchi husika.
Mm. Mm.
Sasa upande wa Marekani kule kuna senta yake, upande wa Asia kuna senta yake.
Mhm.
Hapa upande wa bahari ya Hindi kwenye eneo la kaskazini, tunasema kaskazini mwa bahari ya Hindi kuna senta yake. Na
Mm.
Mm.
sisi tuko kwenye senta tunaita ni senta ya kusini magharibi mwa bahari ya Hindi,
Mm.
Mhm.
ambapo kituo chetu cha kikanda kipo kwenye kisiwa cha Reunion.
Mm.
Pale ndo tumewekeza kwa pamoja kama nchi chini ya Shirika la Hali ya Hewa Duniani vifaa vya kuweza kuangalia masuala haya yote ya bahari kwenye masuala ya vimbunga, na taarifa zote zinaanzia pale.
Okay.
Lakini pia katika kuratibu tunayo kamati ya kuratibu masuala ya uendeshaji wa hichi kituo, ikijumuisha pia utoaji wa hizi taarifa, namna gani taarifa zinatoka.
Kwa hiyo TMA hii ya kwetu maana yake ni kwamba iko kwenye mtandao wa hawa watu wengine haya hizi nchi nyingine.
Ndio.
Mnafanya kazi kwa pamoja maana yake, si ndio?
Ndio, ni sawa sawa
Mm.
Okay.
kabisa. Kwa hiyo sasa kunakuwa na hiyo kamati, ambapo katika hii kamati tunakutana kabla ya msimu kuanza.
Mm.
Msimu wa vimbunga kwetu unaanza mwezi Novemba, unakwenda mpaka mwezi Machi, ukichelewa sana mpaka April.
Mhm. Sisi wa ukanda huu lakini.
Ukanda huu ambao unauzungumza wa kusini magharibi mwa bahari ya Hindi,
Mm.
Mm.
nchi zote hizi zilizoko hapa kwenye ukanda, ambapo ni tunazungumza nchi za Tanzania, Msumbiji, Afrika Kusini, Zimbabwe, Botswana, zote hizi zilizoko Madagascar na kadhalika, na visiwa vingine vilivyoko hapa kama vya Komoro na kadhalika.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tunakuwa na majina, tunapendekeza majina.
Mm.
Let's say kwa mfano kusema Masudi Kipanya liwe ni jina ambalo pendekezwa.
Mm.
La kimbunga.
Kamati ile itachambua majina yote yaliyowasilishwa na mamlaka za hali ya hewa za nchi husika. Alafu itaandaa orodha ambayo orodha itapangwa kwa alfabeti kuanzia jina linaloanza na herufi A
Mm.
Mm.
mpaka Z.
Okay.
Sasa kimbunga kitakapoanza kujitokeza kikaonekana kwamba kimefikia sifa, yani ile migandamizo ya hewa inayotokea imefikia sifa ya kuwa kimbunga, basi inapewa jina lile la kwanza kwenye orodha.
Mm. Mm, manake mnaangalia linalofuata kwenye ile orodha.
Mm.
Okay.
Sasa jina likishatumika alafu likawa limeleta labda imeleta madhara na kadhalika, jina hili linaondoka kabisa, halitarudi tena kwenye listi ya vimbunga.
Mm.
Lakini kama jina limekuwepo lakini kimbunga labda kimeanza tu kidogo akawa hafifu afu hakikuendelea sana, lina uwezo baadaye pia kuja kurudishwa kwenye orodha.
Mm. Ikatumika tena. Sawa.